Ukurasa wa kwanza, sura ya kwanza. Kwenye ukingo wa mto Kiberenge, vijana wawili waliketi chini ya mti, mvulana Amani Chichiri Hamadi na msichana Imani Mtembezi, wamechoka hadi ya kuchoka. Mtini Nondo anapapatika kutaka kujinasua toka kwenye utandabui uliomnasa. Amani alikuwa kadri wa kimo, umri wake miaka 24. Pembeni alikuwa na mkoba mdogo mweusi uliobeba kila kilichokuwa chake. Alikuwa kavaa shati la nili lililodondosha vifungo. Suruali yake ya kaki ina viraka viwili vikubwa vya urujuani vilivyochungulia makalio kama pazia kwenye madirisha ya nyumba. Imani alikuwa msichana mdogo mwenye umri wa miaka 14. Ngozi yake weusi uliokoza. Pengine weusi huu ndio uliompa mvuto mbele ya marijali wasikose kugeuka nyuma mara mbili mbili kila walipopishana naye njiani. Weusi uliowafanya wenye ashiki zao kumwita Cheusi Dawa. Alikuwa msichana mzuri na mwenye haiba kama ambaye kaumbwa kwa mavumbi ya nyota. Nywele zake za kipilipili zimemkaa kichwani barabara kama taji la malkia. Rinda lake la manjano, chafuka nikufue, chanika nikushone, imemchukua ama limemchukua vizuri. Usoni bashasha na tabasamu daima, moyoni fundo chungu. Fundo ambalo ni nadra sana kwa mtoto wa umri wake kulibeba. Ilikuwa siku ya pili tangu Imani alipozuhumu kuandamana na Amani, mvulana asiyemjua asili wala fasili yake, kwenda kule Sokomoko, kila mmoja na sababu yake ya kwenda huko. Imani kwa sababu kaharibikiwa kwao baraka, na kwa hivyo aweza kwenda popote kuanza alifu kwa kijiti. Naye Amani kwa sababu hataki kwenda pengine popote ila Sokomoko. Dira yake yamwelekeza Sokomoko kama pahala pema pa kupatia elimu ya maisha isiyofundishwa vitabuni na vyuoni. Naam, ataka ajaribishe auonje unyonge katika uhalisi wake. Ataka kucheza karata ya maisha hapa Sokomoko, agonge asikie mlio. Kubwa zaidi, ataka kujua kama kwenda Sokomoko kutasaidia kufumbua siri ya kumwokoa amu yake aliyefungwa jela maisha kwa kosa asilolifanya. Wama Amani halikadhalika kaharibikiwa kwao Ulitima alikotokea. Anashuku kuko huko Sokomoko ndiko aliko mjalaana aliyemla jasho lake. Ndilo hilo aaminilo hasa baada ya kusoma riwaya moja iitwayo Kidagaa Kimemwozea na kisha kuhakikisha alipoufanya uchunguzi wake mwenyewe. Nayo karata ya maisha atakayo kuicheza ni siri. Siri kuhusiana na Sokomoko iliyopo mali yake. Mali ya nasaba yake.
Ama Amani kapania kwenda Sokomoko kukutana uso kwa macho na mahasimu wake bila dhamira yoyote ya kulipiza kisasi. Akutane nao, awaweke kwenye mizani, ajifunze. Kapanga mikakati ya kuficha siri hii sambamba na siri ya historia yake kamili. Mambo haya yalijuzu yawe siri hadi wakati mwafaka wa kuyafichua tena kwa mtu au watu mwafaka. Ni kama siri ya mbegu iliyopandwa ardhini na kusubiri kuonekana wakati wa mche kuchipuka na kunawiri hadi kuwa mti mkubwa. Si kwamba hakujua kwamba kwenda sokomoko kulikuwa sawa na kutia mkono kizani, mtu hajui hatima yake. Yumo tu katika kutikisa kibiriti au kama ndani aone kama ndani kuna njiti. Safari kama hii yaweza kuwa na hatari tele. Mtu huenda akarudi jina tu. Anaweza kuwa kajitosa kwenye bahari ambayo haiwezi uketo wake, ila kapiga moyo konde, liwe lolote litakalokuwa, lije lolote litakalokuja. Pahala penyewe parefu sana, kwenda kwa gari tu nanga zinapaa, sembuse kwa miguu. Usiku wa kwanza walitembea hadi kulipoanuka. Siku iliyofuatia wakatembea mchana kutwa, usiku wakalala kichakani. Waliyatunda matunda jiani na kuyala kila walipokumbana nayo. Hawakuwa wamekunywa angalau tone moja la maji safarini. Kila walipopita maji yalikuwa yameadimika kama maziwa ya kuku. Walikuwa na hamu na ghamu ya kukonga kiu yao iliyowakaba kifai. Basi walipouona mto Kiberenge walikuwa na furaha ya kipofu aliyetahamaki anaona. Hey, walifurahi hadi ya kufurahi. Wamefika eneo la Sokomoko. Jua lilikuwa la utosini. Miti mikinda na mikomavu ilipukutisha majani kila pembe. Maji ya mto Kiberenge yaliteremka kwa mshindo mkubwa baina ya majabali makubwa makubwa ya.